E bana, juzi kati tumeshuhudia Harmonize pamoja na Alikiba wakikutana pale, Mwijaku akawakutanisha then na vitu kama hivyo, wakasalimiana, ikawa sio story kubwa kwa sababu tulishaona mara nyingi sana wakimeet na vitu kama hivyo, lakini story kubwa ambayo watu wanaitaka kutoka kwao ni kifanyika chochote kitu kati ya wawili hawa bana.
Kabla ya kufanyika kitu chochote kitu, wana Alikiba na Harmonize wanapoteza exclusivity. Sometimes msanii A na B wakikutana ni habari, na habari kubwa, habari ambayo ikitokea unapopeleka jambo lako huwa linapokelewa kwa ukubwa pia. Exclusivity. Kama hakuna sababu ya msanii A na msanii B kuonana, kama hamna, watu wasionane. Tunazoea, tunaona kawaida. Kwa nafasi ya Alikiba na nafasi ya Harmonize nchini Tanzania, kwa muziki wetu Bongo, ilipaswa baada ya kuonana, kila wanapokutana iwe story kubwa, ina faida kwenye muziki. Lakini sasa Mwijaku anajiita chawa. Nadhani yeye mwenyewe anakubali hilo, japo mimi sipendegi sana kulitumia neno chawa. Mwijaku anawakutanisha kila wakati. Kutana, itoshe sasa kukumbatiana. Yaani kila wakati mnapokutana mnakumbatiana, mnakutanishwa na Mwijaku, anaongea maneno yake, alafu imeishia hapo. Kesho na kesho kutwa hata mtakapokuja kuonana kwa ajili ya project inakuwa sio tena story. Itabidi mtengeneze kitu kingine ambacho kitawapa attention, while msingekuwa mnakutana ovyo ovyo. Kule kukutana kwenu tu ninyi tayari attention pekee ambayo ingewafanya nyinyi mrelease project zenu. So ni sahihi kwa sababu tayari ni marafiki, waandae project watupatie, inaweza kauza zaidi sokoni. Lakini mimi ushauri wangu pale pale, watengeneze exclusivity. Kama hawana sababu ya kukutana, wasikutane. Kama hawana sababu ya kukumbatiana kumbatiana, wasikumbatiane au wasikumbatianishwe na influencer ama chawa kwa maslahi yake. Waangalie maslahi yao zaidi kwenye muziki.
Dar es Salaam, hello Tanzania, hello wanaburudani. Tuko na mwanaburudani hapa Haja the Credible kama kawa.
Aje mzee.
Shwari, tuko vizuri na wakubali.
Kawaida sana mzee.
Black Friday.
Tegemezi la Cawabe Media.
Black Friday naona umezingatia vitu black.
Kinoma noma mwanangu.
Nakubali. Lava Lava ameachia EP yake rasmi kabisa, EP ya Time of course, kuna magoma matano, lakini mule kaweka bonus track ya sita inaitwa Wanangu na vitu kama hizo. Nataka tupate uchambuzi kutoka kwako juu ya EP mpya ambayo ameiachia Lava Lava. Unaionaje kwa upande wako?
Mimi kabla ya EP huwa ninaangalia maandalizi ya msanii anapokuja na project. Anaanzaje kwenye kuwaweka watu tayari wa kupokea hizo project. Kwa bila kuficha, Lava Lava ameweza sana promotion wise. Yeah, pre-promotion. Na japokuwa haijawa ya muda mrefu sana, lakini kuna ubunifu mwingi sana unafanyika. Ukitazama aina ya namna ambavyo unaona hiyo listening party ya EP, kitu cha tofauti sana. Tujazoea kuona msanii anaenda kufanya launching ama listening party kupitia yacht kama ambavyo yeye amefanya, right? So ni vitu ambavyo ndio huo tunazungumza kuhusu ubunifu. Ilifanyikaga mwaka 2018 wakati Yeezy, ni nani huyu bwana Kanye West anazindua albamu yake ya Ye, alifanyia kwenye ranch zile za wanyama eneo moja Marekani. Mtu kama nani YG albamu yake ya imenitoka, lakini na yeye pia alishawahi kufanyia kwenye yacht kama amefanya Lava Lava. So vitu ubunifu wa namna hii ambavyo sisi mimi huwa nauzungumza. So ameweza yani kwa kweli kiukweli ile pre-promotion. Lakini vile vile jaribu kuangalia hata aina ya watu ambao wamewaalika. Na nilisema Lava Lava sasa hii anatoa fundisho kwa wasanii wengine. Once wanapotaka kulaunch vitu vyao, iwe ngoma, EP ama album, ni lazima wahakikishe wanawaalika watu sahihi. Sijui kama umeelewa.
Kuna msanii anaweza akakwambia bwana tuna EP launching ama album launching. Unakutana na watu ambao wanakaa nao baa, wanakunywa bia, wanakunywa pombe, au ile cycle yake washikaji zake ambao hawatakusaidia wewe chochote. Alika watu ambao wakiondoka baada ya kusikiliza listening party hiyo ya EP ama album, watapeleka EP ama album sehemu kubwa. So ametangaza hiyo yacht party ambapo TikTokers kibao wamehusika mle, means perfect timing. Huyo TikToker kutoka hapo, maanake yeye direct anaenda kuwa kuitangaza hiyo EP kwa kuweka challenge na vitu vingine. Kwa hiyo ameweza bwana Lava Lava. Lakini vile vile kwenye engo ya narudi sasa comeback, natakiwa kuzingatiwa. Nimeona namna ambavyo wameitumia WCB na Konde Gang kwenye ngoma yake ile, kwenye kile kionjo alikitambulisha mapema sana.
Yeah.
Wanangu wa Konde, wa WCB sijasahau nilikotoka, sijui naenda Konde Gang kumoka na vitu kama hivyo. Sijui kama umenipata.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakampa attention kwa sababu kuna jina la WCB record label ambayo tayari alishamalizana nayo, pamoja na record label ambazo inatajwa kuwa ina ushindani na WCB na Konde Gang.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni mipango ya kuhakikisha kwamba huyu msanii comeback yake inakuwa kubwa na anafanya vizuri. Kwa mimi nimpongeze, nimesikiliza ngoma nzuri. Cha kufanya hapa sasa ni kuendelea kuweka promotion after that. Mimi nakwambia ukweli, mwendo ukiwa huu basi Lava Lava atafanya vizuri sana, asiache. Ya EP kali sana, kwangu mimi nimesikiliza ngoma nyingi na zichambua zingine baada ya kuipa tena sikio, lakini for now Lava Lava ameweza sana kwenye kuhakikisha kwamba anarudi vizuri kwenye game.
Na kwenye hii pia ambayo ameachia Lava Lava, tunajua kuna collab mbili kati ya Billnass pamoja na mwanadada Yami. Pengine watu wengine walikuwa wanatarajia labda kumwona Lava Lava akifanya collab pia na wasanii ambao walikuwa nao kwenye lebo moja, anazungumzia wasanii wa WCB kama Voice ama Zuchu, and the same mojawapo watu walikuwa na wish hivyo hiyo ifanyike. Nadhani kwa nini haijafanyika, na kama ingekuwa imefanyika unadhani?
Wanaotaka walikuwa wanawaza kwamba Lava Lava afanye hizo collab na wasanii ambao wako ndani ya record label, wana mawazo madogo sana finyu, kwa sababu unaona Mbosso pia remind juzi alivyoambiwa kwamba bwana wimbo wa Power umeandikwa 50% na Diamond, kwa sababu Mbosso alikuwa anatoka WCB anaenda kuanzisha maisha yake mapya ya muziki.
Ndio.
Hatutegemei sisi mashabiki tuone tena eti kulikuwa na backup nyuma ya sehemu ambako ulitoka. Wewe tayari mkubwa, unaamini mimi na uwezo wa kufanya kazi zangu. Kwa nini tena tuende tupate tena collab la Diamond? Kwa nini tupate tena usaidizi wa Diamond? Tupate usaidizi sijui wa Zuchu, while tushakaa nao zaidi ya miaka 5 na wameshatupika, tumepikika. Kwa hiyo ulikuwa wakati sahihi kabisa wa Lava Lava kuwaaminisha watu kwamba mimi na uwezo wa kufanya ngoma kali bila WCB. Sio kwa kudisrespect, lakini kwa ile mimi mmeshanikuza, nimekuwa. Mimi ningeshangaa tena, ningemkosoa sana. Ningeona collab yoyote na msanii wa WCB nisingekubaliana nao. Na Lava Lava ameshinda sana kwa sababu unaona namna ambavyo hata producers, mixing zile ambazo amefanya kwenye ngoma zake, amejaribu kutafuta watu wengine tofauti na Liza wa kila siku. Kwa hiyo kuna test mpya unaisikiliza kwenye EP ya Lava Lava. So hakukuwa na haja ya msanii yote wa WCB, sio Zuchu, sio D-Voice wala Diamond mwenyewe. Diamond hakupaswa Zuchu kutokea kwenye project ya Lava Lava kwa sababu anaenda kuanzisha safari yake mpya, na wakati mwingine hata hiyo collab ya Amini ya Billnass na Yami isingekuwepo, sababu tunafahamu Lava Lava ametoka anasemwa kwamba sio msanii, hafanyi vizuri, yani ashine. Msanii anaimba vizuri lakini ashine. Kwa hiyo sasa waaminishe watu kwamba mimi na uwezo wa kushine tena nikiwa mimi mwenyewe. Kwa hiyo kutokuwa na collab na wasanii wa WCB, hiyo ni perfect timing na ameweza.
Okay, sawa. Pengine kwenginepo ni Alikiba amefanya ngoma na moja kati ya msanii kutokea Sudan Kusini, au sio? Watu wakawa wanasema kwamba Alikiba amejishusha kufanya kazi na msanii mdogo na vitu kama hivyo.
Lakini pia hata tuliona Diamond Platnumz alifanya collab pia na Chela, My Darling Remix na vitu kama hizo, lakini watu waliweki hapa. Kwani kuna ubaya Alikiba akifanya kazi na msanii ambaye hana jina kubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini hata pia East Africa hana jina ile kubwa zaidi ya kwake Sudan Kusini?
Nitaizungumza kwa namna mbili.
Ndio.
Kwa ukimtazama King Kiba sasa hivi, sioni juhudi za kwenda tena mbele kwenye muziki. Yaani siuoni akipigania huo muziki kama ambavyo tunaona wengine wakina Rayvanny, Diamond wafike international ambako sasa hivi ndio kila mmoja anatamani twende. Umeelewa?
Ndio.
Kwa ni kama vile amemaliza. Kwa aspect hiyo kufanya collab na msanii wa Sudan ni sahihi kwa sababu ndio level yake. Loko. Loko sio kwamba loko sio kwa ubaya huo, loko kwa maana ya kazi za nyumbani. Yeye sasa hivi amejispecialize kudili na mziki wa Tanzania, East Africa. Hauoni juhudi za Alikiba kwenda kimataifa. Sasa kama anafanya mziki wa nyumbani, kwa nini asichukue underground wa Sudan Kusini? Au kwa nini asichukue underground wa Kenya akafanya nao? Kwa sababu anaishi, yupo kwenye cycle hii ya kwetu. Sio, umenielewa?
Ndio.
Sasa tukemee tu au tumtake Bwana King Kiba, uwezo aliokuwa nao mkubwa sana, asiishie nyumbani. Tuendelee kupigania mziki international. Tupo pazuri, akiongeza na yeye nguvu zake, ana njia zake Alikiba, tutafika. Na tungekuwa pia tunapigania huko nje, mimi nakwambia leo hii hata hizo dharau za kwamba Alikiba amefanya nani collab na msanii wa Sudani Kusini mdogo underground zisingekuwepo. Kwa nini? Watu wanaona unapiga miguu yote, kama ambavyo Diamond unamuona ana maproject makubwa mbele, anamchukua sijui msanii Chela, anamchukua sijui Carl Harrison, anamweka pale. Sio mchongo, kwa sababu tunaona ni mtu ambaye anatafuta njia nyingi. Kwa hiyo hata Alikiba anapaswa kuendelea kusimama kulipigania soko la kimataifa ambalo sisi tumekuwa tukililia kwa muda mrefu. Hawa ma underground afanye nao, mimi sina shida nao, kwa sababu na yeye ndo nature yake, muziki wake ameamua kuweka hivi. Ila tunamuomba ikiwezekana afungue mipaka nje. Still potential yake ni kubwa sana kimataifa. Asimwachie Diamond peke yake, asimwachie Rayvanny peke yake, twende na wote. Nguvu ya wengi inaleta ushindi.
Sawa. Kwengineko tumeona pia Harmonize ameachia ngoma akiwa na mwanadada Abigail Chams, ngoma inaitwa Lala. Na takriban kama dakika 2 hivi na vitu kama hizo. Kwenye ile ngoma ambayo Harmonize ameiachia, ameimba yai nyingi, amejitafuna yai sana mule ndani. Hapo and then akaweka kwenye hizo story yake kwamba kwa miaka 5 mbele bila kuimba Kiingereza utoboi. Na yafiki kauli ya Harmonize.
Miaka 5 mbele bila kuimba Kiingereza utoboi.
Utoboi.
Sasa hii ina asilimia 50 kwa 50. Harmonize ajue Kiingereza muhimu, lakini Kiingereza peke yake hakitoshi. Wabongo hapa eti wewe ndo unajifanya wewe msanii mzuri wa Kiingereza, unaimba mashairi. Uendi brother, mashairi wanaimba huko mbele kwenye Kiingereza chao. Sisi hapa tutakiwi Kiingereza sana. Of course tuimbe Kiingereza, lakini tuwe na ujanja ujanja, vionjo viwe vingi. Sio kama umenielewa mkubwa.
Ndio.
Harmonize akitegemea Kiingereza kwamba bana nijifunze Kiingereza, aimbe ngoma fulani likipiga la Kiingereza pale, anang'ata yai vizuri, ionekane akosei maneno, avuki. Tia Kiingereza, tia mavionjo mavionjo, makili kiki. Sijui tena unanielewa. Kwa Kiingereza sio mwarobaini. Kwa sababu kama Kiingereza kingekuwa mwarobaini hapa, wasanii wengi wa Kenya ungeona wana shine international, kwa sababu Wakenya wengine wanatumia lugha ya Kiingereza.
Wanashine.
Ama hata hao hao wa Nigeria, maana Nigeria kusingekuwa na underground. Sio, umeelewa kaka?
Ndio.
Lakini wa Nigeria wote wanaimba Kiingereza. Wanaenda wapi? Kwa it's not about lugha peke yake. Ni lugha na techniques za kwenye game.
Muziki wakati husika unataka kitu gani? Kwa hiyo tukitumia tu Kiingereza alafu tunakaa tunajisifu hapa, oh, miaka 5 mbele bila Kiingereza utoboi. Unaweza kawa umejua Kiingereza usitoboe, mwenzako anakuja huku anachapa tu chuma lake fulani hivi, Kiswahili cha minato minato, mara sijui vionjo vidogo vidogo, unashangaa chuma linapigwa Belgium, linapigwa sijui London na watu wanakuta ndani.
Yeah.
Kwa hiyo Kiingereza ujanja ujanja, kujua soko linataka nini. Umeona Amanda?
Ndio. Hiyo.
Sasa Kiingereza cha Amanda wala ule, yani Kiingereza ambacho kipo mle ndani wala kihitaji msanii kuanza kujifunza. Ni Kiingereza cha ujanja ujanja. Ngoma yenyewe pia imekaa kimkakati, ndio maana inaondoka. Kwa hiyo abadilishe mindset yake bwana Konde Boy. Kiingereza sio mwarobaini. Inabidi uongeze vitu vingine, vionjo, kachumbari nyingi.
Sawa. Tukitoka hapo tu finalize na ile hapa. Marioo pia mwenyewe kaachia ngoma inaitwa Dunia. And of course kuna baadhi ya comments zinasema kwamba Marioo ni kama vile amekopi na kupaste kwenye baadhi ya nyimbo zake, nyimbo kama Hahaha, beat lake alikinzani sana, nyimbo pia unanichekesha kwenye album ya The Gaston, beat yake pia yani alitofautiani sana ili hapa la Dunia. Kwa jinsi ambavyo uliposikiliza ngoma ile ya Marioo, ngoma mpya kabisa, ina dakika 2 pia na vitu kama hizo. Ni kweli unaona amekopi na kupaste kwenye nyimbo zake hizi za nyuma, Hahaha pamoja na Unanichekesha?
Yeah, ukisikiliza the same beat, kuna kitu kimoja watu hawajui, hii sound ambayo inaendelea sasa hivi. Hii sound kaka, mimi nimeiona kwa Lil Uzi Vert.
Ndio.
Nenda katazame huo wimbo umetoka mwaka 2022, unaitwa Just Wanna Rock.
Yeah.
Sasa achana na wa Marioo, huo wa Zuchu wa Manda ndo S2kizzy kasample. Kasample wote yani. Ukisikiliza ngoma ya Lil Uzi Vert pamoja na hii ya Zuchu, unaona hakuna tofauti. Producer wawe wabunifu. Nawaambia. Kusample haikatazwi, lakini tuna sample vipi kitu ambacho kimetoka ndani ya yani kwenye muongo huo huo. Wakina Burna Boy wana sample yale malast last yametoka huko way back muda mrefu, watu washasahau wengine. Unaleta mziki mpya. Sasa sisi kama tunataka sound za hivyo, tuangalie wenzetu wana aina tu ya beat, sisi twende na za kwetu, tuongeze vionjo vyetu. Hiyo ita make sense. Kwa hata Marioo, mimi nimesikia ngoma. Marioo pia sasa ana chip in kwenye mfumo wa aina hii ya muziki. Nadhani wasanii pia wamekuwa na uoga sometimes wa kubadilika kabisa kwenye beat ambayo pengine iliwahi kumpa matokeo kwenye ngoma ya kwanza. Sasa ukiwa unaishi kwenye mipaka hiyo, wewe ni ngumu kutoboa kwa sababu una lose kitu kinachoitwa ubunifu. Ubunifu unabidi wewe utake risk. Yaani kwamba mimi naenda nayo hii sound ya kwangu hii. Ikinifia sawa, ikikubali sawa, ya kwangu. Ndivyo ambavyo unasikia magoma kama ya kina Kelebu sijui ya Rema, Ozeba. Yeye pia kachip kule, lakini ukisikiliza instrument hazifanani. Ozeba, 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 Ozeba. Unanielewa?
Yeah.
Kasikiliza wimbo wa Burna Boy yuko na Travis Scott unaitwa Ta Ta Ta. Marioo ana ha ha ha. Sio, umeelewa kaka?
Ndio.
Kwa hiyo sawa, tuchukue kwa wenzetu, lakini tuhakikishe tunatengeneza pia ubunifu mpya, kuweka vionjo ambavyo asili yake ni Tanzania, ili muziki wetu unapopigwa huko watu watofautishe aina moja na aina ya pili. Na hivi ndivyo ambavyo mafanikio ya msanii yanapatikana. Kwa hiyo mimi nashauri sana wasanii, sawa, ni nzuri kumtumia S2kizzy kwa sababu ni producer mzuri, lakini wajitahidi pia kuchanganya ladha ya beat kutoka kwa maproducer wengine. Na watu wakali wanajua sana, wapewe nafasi ili tuepushe sasa pia hizi, mbona ukisikiliza ngoma hii kama hii sometimes inaboa kwenye masikio, unakosa ubunifu kabisa.
Ndio. Bana, shukrani sana Haja the Credible.
Greda mzazi.
Sawa.